Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Karibuni tena wafuatiliaji wetu wa darasa hii ya Riyadhu Salihin. Leo tupo katika ukurasa wa 56, ni mlango fi lmubadarati ila alkhairat wa hathi man tawajjaha likhairin ala aliqbali alayhi biljiddi min ghairi taraddudi. Tutazungumzia kuziharakia kheri na kumuhimiza yule ambaye atakuwa ameelekea kwenye kheri. Kama mtu ameelekea kwenye kheri, basi kumuhimiza alal ikbali, alal ikbali, kwenye kuelekea tena, alal ikbali, juu ya kuelekea, alaihi, kwenye kheri hiyo, biljiddi, kwa bidii hasa, min ghairi taraddudi, pasi na kuzingazinga, kwamba mtu ameanza labda ibada, labda mtu ameanza labda ibada kadhaa, ameanza labda uradi fulani wa kheri, basi kumuhimiza kwamba ajipinde, alifanye jambo hilo kwa bidii na sio kwa kuzingazinga, kama ataka kama hataki, kama anajaribu. Naam. Kwa hiyo hiyo itakuwa ndio ile tashjii, kumpa nguvu na kumpa moyo, kama vile mfano Ramadhani wameingia waswaliji wapya msikitini, basi wewe unaweza ukampata ukamwambia, ah, bana jitahidi bwana, bado mfano mzuri huo bana. Watu wengi wameanza kuswali mwezi wa Ramadhani, lakini ikawa sababu Ramadhani ilipoisha wakaendelea mpaka leo. Unaweza ukamwambia kabisa, kuna mashehe wengine, sijui kuna mtu gani wanachuoni, sijui kuna mtu mmoja fulani, mtu maarufu, ili mtu ajione kwamba ala, kumbe sipaswi kuacha hapa, kumbe sina sababu ya kurudi nyuma, na utakuwa umemsaidia. Qala Allahu taala, fastabiqul khairat, ziharakieni kheri. Waqala taala, na akasema Mwenyezi Mungu aliyekuwa ametukuka tena, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, harakieni msamaha kwa Mola wenu, wa jannatin, na pepo ambayo ardhuha samawatu wal ardh, upana wake ni sawasawa na mbingu na ardhi. Alaikum salam. Uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa kwa ajili ya wenye kumcha Allah. Katika aya hii na aya mfano wa hii kuna kitu cha kujifunza, mbali na mujarradi wa tafsiri, mbali na mujarradi wa kujua tu kwamba kumbe pepo ni kubwa, lakini kupitia tafsiri na kuzingatia uslubu uliotumika unaweza kuja kupata maana mengine ya ndani zaidi, nayo ni kwamba hiyo pepo ukubwa wake ni mkubwa tofauti na unavyoweza kudhania, kwa sababu kawaida kitu kinakuwa na marefu na mapana, na aghalabu marefu makubwa kuliko mapana. Ndio maana utaambiwa urefu futi 7, upana futi 2. Hata tunavyojengewa milango yetu ya majumba, utasikia mlango na futi 8, lakini una upana futi 3. Meza utaikuta ina urefu sijui futi ngapi, lakini upana. Kwa hiyo kama hivyo ndivyo, ikiwa hapa twaambiwa jannatin ardhuha samawati wal ardh, pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi. Je, urefu wake? Ufahamu kwamba ni pepo kubwa mno. Fa ama alahadithu, ama hadithi zinazozungumzia takwa. Fa ama alahadithu, ama hadithi falawalu, ya kwanza, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, imepokea kutoka kwa Abu Huraira kutoka kwa Mtume saa salam kwamba Mtume amesema, badiru bil amali saliha, ziharakieni amali njema, kwa maana fanyeni haraka kufanya amali njema. Fasatakunu fitanu kakitai llaili lmudhlimi, maanake wakati ujao itapatikana fitna kama vile kipande cha usiku wenye giza kali. Fitna itakuja, itakuwa ni kama vile usiku wa giza.
Maanake watu wamevurugika, huoni mbele huoni nyuma, ndio giza linavyokuwa na ndio athari ya giza. Kwa hiyo itakuja fikia mahali kwamba kutakuwa na fitina, fitina itakuwa ni kama giza la usiku. Yusbihu rajulu mu'mina wa yumsi kafira, mtu anapambaukiwa akiwa ni mumin na anachewa jua akiwa kafiri. Yaani dakika tu ushafanya jambo la kukufurisha, tokea wajua mpaka hujui. Wa yumsi mu'mina wa yusbihu kafira, na anachewa jua aliyakuwa ni mumin na anapambaukiwa akiwa kafiri. Amemaliza harakati zake za usiku akiwa mumin, asubuhi tu anaamka na jambo la kumtoa kwenye dini yake. Bana tufanye hivi, bana kuna hivi, bana. Yabiu dinahu biaradhin min ad-dunya, anauza dini yake kwa kitu kidogo tu cha kidunia maskini. Kwa mfano labda kipindi kama hiki cha mambo ya siasa, mtu anaweza kuambiwa afanye jambo la ovyo, pengine ni kiongozi wa dini yake, Muislamu mwenzake, na pengine amegombea na hiyo nafasi ameipata, lakini kwa sababu anayetakiwa ni mwingine, basi yeye akatumika kupewa 200, pengine kaaminiwa ndo wakala, pengine yeye ni msimamizi, pengine yeye ni mtu gani, akapewa 200 tu akafanya mambo ya ovyo. Kwa hiyo hapo ameiuza dini yake kwa kitu kidogo tu maskini cha kidunia. Haya yatakuja. Kwa hiyo sasa hivi kama fursa bado tuko nazo, tufanyeni kheri kwa haraka. Rawahu Muslim. Athani an Abi Sirwa bikasri sini almuhmalati wa fathiha, kwa fataha ya sini isiyo na kitone, na vile vile kwa kasri na fatha yake, Sirwa na Sarwa. Uqba ibn al-Harith radhiallahu anhu qal sallaitu waraa an-nabi, niliswali mimi nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam bil madinata al-asra, niliswali naye Mtume sallam pale Madina. Swala yenyewe ilikuwa ni swala ya al-asri. Thumma fasallama, akatoa salamu Mtume. Thumma qama musri'a, kisha akasimama haraka toka huyo. Fatakhatta riqaba an-nas ila ba'dhi hujrati nisa'i, akaziruka shingo za watu kwenda kwenye baadhi ya chumba cha mkewe au baadhi ya vyumba vya wakeze, katika vyumba vya wakeze akaenda kwenye baadhi yao. Fafazia annasu min surati, watu wakafadhaika, kwa nini mtume ametoka spidi namna ile na sio kawaida yake. Fakharaja alaihim, basi mtume akawa yuko kule kwa muda, kisha akawatokea. Faraa annahum kad ajibu min surati, akawaona wameshangazwa na ule uharaka wake. Qal, asema huyu msimulizi, qal, Mtume saa salam akasema yeye Mtume qal, akasema wale walimuona Mtume ametoa salamu, baada tu ya kutoa salamu akatoka haraka, dakika ngapi amerudi. Kurudi akawakuta watu wako katika hali kama ya fadhaa. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, dhakatu shay'an min tibrin indana, nilikuwa nimekumbuka kitu kidogo katika tibri. Tibri ni kipande tu cha dhahabu. Tibri ni kipande cha dhahabu. Ndio Imam Shafi anasema watibri mithlu turbi mulqan fi amakini waludu fi asliha nauun min alkhatabi. Kwa hiyo atibru mithlu turbi, dhahabu ni kama vile mchanga, mulqan fi amakini, ikiwa imetupwa au iko katika eneo lake la kuzaliwa au ndo asili yake pale, kama mnaweza kuchimba ipap ikawa ni kipande ni jiwe, kipande ni dhahabu, kipande ni udongo, kipande ni dhahabu. Na haya yanatokea sana katika sehemu za machimbo. Hata miaka ya karibuni ilipokuwa imegundulika dhahabu hapa Amani ya Muheza ya Tanga, ilikuwa hali ni kama hiyo. Mtu anaenda analima viazi, anachimba shimo la viazi, vinatoka vitu vya elewelewi. Mwingine kama ana idea akiwapelekea wataalamu, ah, dhahabu hii, basi tayari mtu anakuwa anachimba na ndio tayari mambo yanakwenda. Kwa hiyo mulkan. Sasa Mtume sala salam akawa ndo ameikumbuka hiyo tibri kwamba kuna kipande cha dhahabu kule nyumbani.
Indana, kikombe zetu. Fakarihtu an yahabisani, basi mimi nikachukia mimi kunizuia kile. Faamartu bikhismati, ndio nikaamrisha mimi kigawiwe. Yani mimi nakumbuka kwamba pengine kulikuwa na dhahabu ya zaka nimeshaigawa, lakini kile kijipande kile nimekibakisha pale nyumbani. Kama itatokea kimetumika kwa matumizi ya nyumbani, jambo hilo liweza likanizuia mimi siku ya Kiyama kwenye hesabu, ikawa hesabu ni ngumu kweli kweli. Kwa nini hapa palikuwa na hiki, kwa nini? Kwa sema mimi hapana, nikaona bora niende nikaamrisha ile igaiwe kule, iwe sina dhima. Leo sisi tunaweza tukawa na amana za watu, imeletwa labda ni msaada, wagaie watu kitu gani, wagaie watu, alafu ukawa wamegawa robo robo tatu umebaki nazo na una wasiwasi, waamua tununue gari ya design gani au nijenge nyumba ya mfano ya design gani. Waliyadhu billah, Mwenyezi Mungu atuhifadhi na hali kama hizo. Rawahu al-Bukhari wa fi riwayati lahu kuntu khallaftu fil baiti tibran min as-sadaqa, nilikuwa nimeacha nyumbani dhahabu ya zaka. Fakarihtu an ubayitahu, nikachukia kuilaza nyumbani kwangu ili hali si haki yangu. Atibiru kitau dhahabi, ni kipande cha dhahabu au fidha. Athalithu, hadithi ya tatu, an Jabir radhiallahu anhu qal qala rajulun linnabii, mtu mmoja alimwambia Mtume yauma Uhudi, araaita in kutiltu fa aina ana. Mlango wetu ukumbukwe kwamba ni mubadara, kuziharakia kheri. Ukiigundua hii ni kheri, ifanye haraka. Na haya maneno ameyasema Mtume kwa uslubu mbalimbali, na maneno haya haya ameyasema Ibn Umar, idha amsaita fala tantadhir sabah wa idha asbahta fala tantadhir masa. Sasa katika uslubu wa namna kama hiyo, hapa napo jamaa amefika pale katika vita ya Uhudi, anamuuliza Mtume, lau mimi nauliwa katika vita hii, fa aina ana, manake mimi makazi yangu yatakuwa ni yapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fil janna, ni peponi tu. Kama unauliwa hapa muda huu tuliokuwa nao, ukiuliwa wewe moja kwa moja peponi. Faalqa tamarati, yule bwana alikuwa na tende zake mkononi akazitupa. Faalqa tamaratin kunna fi yadi, akazitupa tende zilizokuwa mkononi kwake. Thumma qatala, akaingia uwanja wa vita akapigana, hata kutila, mpaka akauliwa. Muttafaqun alayhi. Wewe unaambiwa kheri ambayo sio ya kukuua, ni kheri tu ya kawaida bana, fanya hivi bana iwara. Mathalan leo tuko katika siku ya 9, tunasema insha Allah kesho ni siku ya 10, kuna saumu ya Ashura, ni saumu miongoni mwa saumu bora. Sasa usiseme kwamba mimi nitafunga mwaka ujao. Kama una jambo la kukuzuia haya, lakini usiseme nitafunga mwaka ujao. Fanya haraka kama ambavyo wenzako wanaharakia kheri. Hii ni kheri, ifanye. Basi inshallah tuishie hapa kwa leo. Allah atupe taufiki kuja kuiona hadithi inayoendelea, lakini mlango wetu ni kufanya haraka kwenye kheri, na ukimwona mwenzako ameielekea kheri, basi kumshajiisha asiwe na mambo ya kuzingazinga. Wabillahi taufiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.